Upasuaji wa mwili wa mwanaume aliyeuawa kwa njia tata katika hospitali ya Kenyatta kwa kukatwa shingo mapema mwezi huu umefanywa mapema leo katika hospitali hiyo. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed, upasuaji wa mwili wa Gilbert Kinyua umebaini kuwa mwanaume huyo alifariki baada ya kukatwa kwa kisu na kuvuja damu zaidi.
Ndiyo majonzi ya familia iliyompoteza mpendwa wao katika njia tata. Waliohudhuria upasuaji wa mwili wa Gilbert Kinyua wakiwemo wanaharakati, ndugu, jamaa na marafiki wasiamini kilichopelekea mpendwa wao kukutana na mauti yake.
Chanzo cha hii maneno mahali imetoka, sababu kama familia hatujakuwa kwa mwangaza kusema kweli, na hiyo ndio matatizo tuko nayo kwa sasa.
Gilbert aliyekuwa amelazwa katika hospitali ya Kenyatta adaiwa kuuawa kwa kukata shingo kwa kisu na mtu asiyejulikana katika wodi aliyokuwa amelazwa mnamo tarehe 7 Februari.
Wameona kulikuwa na injury kwa neck hapa mbele. It was an incised wound and it was 13 centimeters wide and horizontal, that is. And also wameona that hiyo kidonda ilikuwa ni sharp edge, kwa hivyo haikuwa so, ilikuwa kitu sharp yenye ni flat.
Pamoja na hayo, na kile kinachoibua maswali mengi zaidi ni kwamba Kinyua alipatikana na vidonda mgongoni vinavyosababishwa na kutoondoka mahali pamoja kwa muda mrefu, na hiyo basi kuacha makachero na kitendawili cha nia ya aliyetekeleza unyama huu.
Kwamba kulikuwa na severe wasting of the body and na pia mwili ilikuwa na damu kidogo, na pia kulikuwa na staining kwa kifua ya Gilbert Kinyua, na alikuwa pia na bed sores. Yani alikuwa na vidonda juu ya kulala kwa kitanda ya hospitali for long.
Wenye wanafanya uchunguzi, ningeomba haswa waanze kutoka chini, tujue chanzo cha hii maneno mahali imetoka, sababu kama familia hatujakuwa kwa mwangaza.
Familia ya Kinyua na baadhi ya mashirika ya kutetea haki za binadamu wamepinga vikali matokeo ya upasuaji huo uliofanyika katika hospitali ya Kenyatta, wakisema kuwa kamwe hawajaridhika na matokeo hayo.
Kulingana na matokeo haikuwa kamili kabisa, sababu kuna vitu zingine ambazo wanadai hajakamilisha uchunguzi, lakini hatujaridhika.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.